Naam, moja kwa moja basi karibu kwenye sehemu ya Vijimambo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Na kuna tabia moja ambayo ni chwara ambayo ningependa tuangazie asubuhi ya leo. Na sijui kama ushaishuhudia watu wa aina hii. Watu ambao labda mko kwenye familia moja, mko katika estate moja, kazini pamoja, ama popote pale ambapo mko pamoja. Lakini watu ambao mnawajua, hata wenyewe tunawajua, mnafika mahali wenyewe tunawajua, mnakaa kwenye kikundi ambacho unajua so and so ukimkopesha pesa kurudisha ni matanga. Yaani watu ambao ni wepesi sana kukopa pesa, lakini kulipa ni ngori, hawezi lipa rahisi. Lazima afuatwe, lazima akumbushwe, lazima andikiwe text, lazima. Na la ajabu ni kwamba mtu kama huyo, pesa ya matumizi, pesa ya kufanya vitu zake, akitaka kujipeleka out kujitreat anaenda. Na unapoangalia vizuri, si kwamba amekosa pesa, ni watu wako na ugumu wa kulipa. Unajua kuna mtu ambaye hana pesa, inaeleweka. Kuna yule ambaye anapitia mambo fulani kipindi fulani, ni sawa. Lakini wewe uko pale tu, una uwezo, lakini nia yako ni kukopa, alafu ni kama vile pesa zikiwa kwa mfuko zinakupa warmth. Kwa hivyo hutaki kuzitoa, unaziweka kwa mfuko unatulia tu. Hiyo ni tabia gani? Kwa wewe ambaye unasikiliza na hiyo tabia, fika tu mahali kazi yako ni kukopa kopa tu, alafu mpaka watu wanakujua. Siku moja utakuwa uko serious, uko in need, na hao watu watajua ni mzaha wako kawaida, hutapata msaada wao. Kwa hivyo ni kuonya mapema, maana katika ulimwengu huu we need each other. You can, this is not an island. Unaishi, we need each other. Tunahitaji mmoja na mwingine. Kwa hivyo unapofika mahali wakosea hawa wanadamu wenzako, siku moja utawahitaji, utajua hujui. Kwa hivyo ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, tabia chwara achana nayo. Unakopa pesa alafu kurudisha ni shida. Kwani ati huku nikumbusha nilipopata salary? Unataka kukumbushwa na hukukumbushwa ukikopa. Hey, nimesahau nimetumia zote. Hukusahau ukikopa, ni tabia mbaya. Mwambie tu yule mwenye una mdeni, ama ni mdeni wako, mwambie tu kweli, mwambie pesa ziliingia lakini matumizi yakawa mengi. Ni wie radhi tu niongeze mwezi mwingine mmoja ama niongeze muda fulani ambao unafikiria ni sufficient. Kwa hivyo popote pale ulipo, ni tabia chwara kukopa alafu nakataa kurudisha. Kuna wandugu wamekosana juu ya hayo, wadada wamekosana juu ya hayo, kuna watu waongeleshani juu ya hayo. Ulichukua hela zake. Kuna kisa kimoja cha dada mmoja ambaye alichukua pesa ambazo alikuwa amepanga kulipia rent, na ndugu yake akamkopa, akamwambia sister, nitumie pesa fulani nitakurudishia kwa haraka. Lini? Kesho. Kuna pesa nangoja, kuna cheki nangojea iive, napatia kesho. Kwa hivyo akachukua hata bila kuambia mume wake, na baada ya kuchukua bila hata kuambia mume wake, akapeana akijua tu zinarudi kesho, na zilikuwa pesa za rent. You can imagine what happened, kwa sababu huyu aliyekuwa anasema anangojea cheki ive, hakuna, haikuwa. Of course akatumia lugha ime bounce, wakamweza wapatie ingine bank, oh, wakabai time akagundua kumbe ni ukora. Please, kwa kweli bado sikiliza pale, hiyo ni tabia chwara. Unapofanya hivyo, haya, siku moja utajua hujui. Ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, tabia chwara hapa ntaka. Bila shaka nashukuru sana, Mungu akutende wema kwa kwamba uko pale, na kama uko na hiyo tabia, we hapo ni hatari. Make sure umesubscribe chini ya video hii, semeza nami pale na Mungu akutende wema. Click to neno subscribe, ukiona tu hapa, click to subscribe, kiambia sign in, sign in Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, click thumbs up inamaanisha like, alafu kuna alama ya kengele, just click pale ndio kuwe notified every other time tunapoenda live. Mungu akutende wema asubuhi ya leo. Kwa hivyo subscribe, subscribe, subscribe. Anyway, sawa, subscribe na Mungu akutende wema. Alafu copy the link and share. Naweka comment yako hapa. God bless you. Bye bye. Tabia chwara. Pantaka.